بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. ما بعد. Leo katika wakati huu kwa idhini ya Allah Jalla wa Ala tutakuwa na darsa ya Asiratu Nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin min Sirat Sayyidil Mursalin cha Sheikh Muhammad Afifi Al-Bajuri rahimahullahu ta'ala. Na leo tutaanza Ghazwatu Khaybar. As-sanatu as-sabi'a, as-sanatu as-sabi'a, mwaka wa saba. Ghazwatu Khaybar, vita vya Khaybar. Wa fi Muharram as-sanata as-sabi'ata, na katika mwezi wa Muharram katika mwaka wa saba, amara alayhi salatu wassalam bitajhiz lighazwi yahudi Khaybar, aliamrisha Mtume alayhi salatu wassalam bitajhiz, sababu tajhiz kujiandaa, lakini pia atajahuz, tajahaza yatajahaz tajahuza, jahaza yujahiz tajhizan, bitajahuz kujiandaa lighazwi yahudi Khaybara, kwa ajili ya kupigana vita na Mayahudi wa Khaybar. Ilipofika mwezi wa Muharram, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha Waislamu wafanye hivyo. Alladhina kanu a'dhama muhayyijin lilahzabi ضد رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة خندق. Alladhina mayahudi ambao kanu a'dhama muhayyijin lilahzabi, walikuwa ndio wahamasishaji wakubwa, walikuwa ndio wahamasishaji wakubwa wa vikosi vya maadui dhidi ya Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Khandaq. Alladhina, mayahudi ambao kanu a'dhama muhayyijin lilahzabi, walikuwa ndio wahamasishaji wakubwa wa vikosi vya maadui dhidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dhidi ya Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati al-Khandaq, katika vita vya Khandaq. Mayahudi hao ndio walikuwa wakiwahamasisha watu wawe dhidi, wampige Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Walladhina la yazaluna mujtahidin, na Mayahudi ambao hawajaacha kuwa ni wenye kujitahidi fi muhalafati al-a'rabi, katika kula kiapo la mabedui, dhidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dhidi ya Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama qaddamna dhalika fi qissati Ka'b ibn al-Ashraf, kama tulivyokutangulizia hilo, kama tulivyolitanguliza hilo katika kisa cha Ka'b ibn al-Ashraf. Tumeeleza kwenye kisa cha Ka'b ibn al-Ashraf. Waqad istanfara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lidhalika, na kwa hakika aliwataka watoke, na kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka watoke. Istanfara, alitaka watoke. Waqad istanfara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka watoke, lidhalika, kwa ajili ya jambo hilo. Kina nani? Man hawlahu min al-a'rabi, wale walio kando kando yake au walio pembezoni mwake katika mabedui. Alladhina kanu ma'ahu bil-Hudaybiyah, ambao walikuwa pamoja na yeye huko al-Hudaybiyah. Kwamba waliotakiwa kutoka ni wale watu walioshiriki katika Walioshiriki kwenda Hudaybiyah ndio waliotakiwa waende Khaybar. Waliotakiwa kutoka hapa kwenda Khaybar ni wale walioshiriki kwenye msafara wa Hudaybiyah bas. Na Allah amewaahidi maghanima, amewaahidi ghanima au gawira za karibu kwamba watapata hivi karibuni, watapata gawira. Sasa waliotakiwa watoke ni wale walioshiriki Hudaybiyah tu ambao wameahidiwa gawira. Wajaa almukhallafuna anha, na wakaja wale waliobakishwa nyuma ya hivyo vita vya Hudaybiyah, wakaja wale waliobakishwa nyuma, wale ambao walitegea hawakwenda vitani siku ya Hudaybiyah, nao wakaja. Liyudhana lahum, ili waruhusiwe. Liyudhana lahum, ili waruhusiwe. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, la takhruju ma'iya illa raghbatan fil jihad, hamtatoka pamoja na mimi isipokuwa kwa ajili ya kuvitaka vita au kuvipenda vita. Kama ikiwa ni kwa ajili ya kupenda jihadi sawa. Amma alghanima fala u'tikum minha shay'a, ama gawira sitawapa katika hizo gawira kitu chochote. Zikipatikana gawira mnapokwenda nyinyi hamtapata. Allah amelieleza jambo hili katika aya 15 ya suratul Fath. Sayaqulu al-mukhallafuna idha intalaqtum ila maghanib lita'khudhuha dharuna nattabi'kum yuriduna an yubaddilu kalam Allah. Watasema wale waliobakishwa nyuma wale, pindi nyinyi mtakapoondoka kwenda kwenye ghanima, kwenye gawira ili mkazichukue, tuacheni na sisi tuwafuate. Dharura nattabi'kum, tuacheni na sisi tuwafuate. Yuriduna an yubaddilu kalam Allah, wanataka wao kuyabadilisha maneno ya Allah. Allah ashawaahidi hawa, kwa hiyo watakana wao pia waingie katika hili, katika hukumu hii. Qul lan tattabi'una, waambie katu hamtatufuata sisi, hamtakwenda, tabaki. Kadhalikum qala Allah biqabl, kama hivyo alishasema Allah hapo kabla. Fasayaqulun, watasema hao wanafiki hao waliotegea hao kwa ujinga wao, watasema bal tahsudunana. Allah hajasema hivyo, bali nyinyi mnatuhusudu tu. Hatujakatazwa sisi kuchukua hizo gawira, lakini nyinyi mnatuhusudu. Bal kanu la yafqahuna illa qalila, bali walikuwa hawafahamu isipokuwa kidogo tu. Kwa hiyo aya hii ya 15 ya suratul Fath ilikuwa inahusiana na tukio hili la Khaybar, kama wanavyoeleza wanachuoni wa tafsiri na kama alivyoeleza Al-Alusi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake kwamba hii ndio kauli ya karibu wanachuoni wote wa tafsiri kwamba aya hii inahusiana na tukio hili la Hudaybiyah. Wa amara munadiyan yunadi bidhalika, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha mwenye kulingana, mwenye kuita au mwenye kunadi anadi hilo kwamba watangazie watu. Thumma kharaja alayhi salatu wassalam, kisha akatoka Mtume alayhi salatu wassalam baada an walla ala almadina Sibaa ibn Urfuta al-Ghifari, baada ya kumtawalisha katika mji wa Madina, baada ya kumtawalisha Madina Sibaa bin Urfuta al-Ghifari. Wa kana ma'ahu min azwajihi Ummu Salama, na alikuwa pamoja naye katika wake zake ni Ummu Salama. Yani Ummu Salama alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walamma wasala jaishu almuslimina ila Khaybar, wakati lilipofika jeshi la Waislamu huko Khaybar, allati Khaybar ambayo tabudu anil Madina, inakuwa mbali na Madina, nahwa 100 maili, kiasi cha maili 100 min ashimali algharbi, kwa upande wa kaskazini magharibi, kaskazini magharibi wa Madina kiasi cha maili 100 ambayo ni sawa sawa na kilomita 160 takriban. Warafa'u aswatahum bitakbir, Waislamu wakanyanyua sauti zao kwa ajili ya takbira, ikawa wanapiga takbira kwa sauti.
Wa du'a, na kwa ajili ya dua, wakawa wanaomba kwa sauti kubwa, sauti za juu. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, urfuqu bi anfusikum, zitwaeni pole nafsi zenu, zihurumieni nafsi zenu, zitwaeni pole kwa maana zihurumieni anfusakum, nafsi zenu. Fa innakum la tad'una asamma, kwa sababu nyinyi hamuombi kiziwi. Fa innakum la tad'una asamma, kwa sababu nyinyi hamuombi kiziwi, wala ghaiba, wala aliye mbali. Innakum tad'una sami'an qariba, hakika nyinyi mnayemuomba ni samii, mwenye kusikia, qariban, aliye karibu, wa huwa ma'akum, na yeye yu pamoja na nyinyi. Kwa hiyo asili katika maombi ni kwa siri, watu watakiwa waombe kwa siri, waombe dua kwa siri, kunyanyua mikono muomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah sio asab wala sio ghaib, ni samiu qarib. Ila pale itakapokuwa imekuja kuonyesha kwamba hapa tutanyanyua sauti, isipokuwa pale ambapo tumefundishwa sasa hapa nyanyueni sauti. Kwa mfano, kunyanyua sauti kwa kuitikia amin katika sala ya jaharia imethibiti, tutanyanyua sauti pale. Sehemu nyingine yoyote iwe kama hivi sasa, kama hii katika amin, ije nasi kuonyesha kwamba hapa napo tutanyanyua sauti na hapa napo tutanyanyua sauti, hapa tutanyanyua mikono. Lakini asli katika ibada kama hizi ni alitibau, kufuata vile alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ibada fulani haitafanywa kiasi na ibada nyingine. Mtu akasema sasa mbona kule katika haji kule tuna talbia kwa sauti, labbaik allahumma labbaik kwa sauti. Imefundishwa hivyo pale, takiwa ujue sauti, sawa. Kwa hiyo kila kitu takiwa kiweke mahali pake. Wakanat husuru Khaybara thalatha, na ngome za Khaybar zilikuwa ni tatu. Wakanat husuru Khaybara thalathatu au thalathatu, tatu. Na ngome za Khaybar zilikuwa ni tatu. Munfasilan ba'dhuha an ba'd, hali ya kuwa ni zenye kupambanuka baadhi yake kwa baadhi nyingine, ziko mbalimbali. Wana ngome tatu. Wa hiya husuru Natah, nazo ya kwanza hiyo husuru Natah, ngome za Natat, wa husuru Shaq, na ngome za Ashaq, wa husuru Alkathiba, na ngome za Alkathiba. Walula thalatha, na katika zile ngome tatu zile za mwanzo zile kuna ngome tatu. Ile husuru Natah kuna ngome tatu pale, hisnu Na'im wa hisnu Sa'd wa hisnu Qulla. Haya majina hizo ngome, ngome ya Na'im na ngome ya Sa'd na ngome ya Qulla. Wathania, na ile ngome ya pili ile ambayo ni hisnu au husulu Shaq, ile ya pili hisnani, kuna hisni mbili, kuna ngome mbili, hisnu Ubay wa hisnu al-Bari. Ya kwanza ni hisnu Ubay na ya pili hisnu al-Bari, na ile ya tatu ni ngome tatu, yani husulu al-Kathiba, nazo ziko tatu, hisnu al-Qabus wa hisnu al-Watih wa hisnu al-Sulalib. فبدأ عليه الصلاة والسلام بحصول النطاه. Mtume alayhi salatu wassalam akaanza na ngome ya An-Natah, akataka kuifungua ngome ile kwanza. Wa askara almuslimuna sharqiyaha, na wakapiga kambi Waislamu mashariki katika mashariki yake. Wa askara almuslimun, na wakapiga kambi Waislamu sharqiyaha, katika mashariki yake. Baidan an mada nabli, Hali yakuwa ni mbali na upeo wa vyembe, yani upeo wa kurusha mishale, umbali uliokuwepo ni umbali wa kuweza kurusha mishale na kufika mahali hapo. Baidan, hali yakuwa ni mbali, ambala nabli, kwa upeo wa vyembe au upeo wa mishale. Wa amara alayhi salatu wassalam an yaqta nakhlahum, na akaamrisha Mtume alayhi salatu wassalam kuikata mitende yao, mitende ikatwe, liyurhibahum, ili wawatishe wao, hata yuslimu, ili wapate kujisalimisha. Liyurhibahum, ili awatishe, hata yuslimu, ili wapate kujisalimisha. Faqata'a almuslimuna nahwa 400 nakhla, Waislamu wakaikata kiasi cha mitende 400, kiasi cha mitende 400 wakaikata. Walamma raa alayhi salatu wassalam tasmima alyahud, wakati Mtume alayhi salatu wassalam alipoona azma ya Mayahudi, tasmima alyahudi, azma ya Mayahudi ala alharbi, juu ya kupigana vita au juu ya vita, naha anil qat'i, akawakataza Waislamu kuikata mitende, msikate basi. Thumma ibtada alqitalu, kisha vikaanza vita, ba hisni an-na'im bilmuramat, pamoja na hisni na'im kwa kutupiana vyembe, ikawa narusha mawe, narusha mishale. Wakana liwau almuslimin biyadi ahadi almuhajirin, na ilikuwa bendera ya Waislamu iko katika mkono wa mmoja katika muhajirin, mmoja katika watu katika muhajirin ndiye alikuwa alibeba bendera ya Waislamu. Falam yasna fi dhalika alyawm shay'a, hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku hiyo kitu chochote. Wafihi, na katika siku hiyo mata Mahmud ibn Maslama akhu Muhammad ibn Maslama, alifariki au alikufa Mahmud ibn Maslama ndugu wa Muhammad bin Maslama. Wasara alayhi salatu wassalam yaghdu kulla yawmin, na akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anarauka kila siku, maa baadhi aljeish, pamoja na baadhi ya jeshi, anarauka asubuhi asubuhi pamoja na baadhi ya jeshi, lilmunawasha, kwa ajili ya mapigano madogo madogo, lilmunawasha, kwa ajili ya mapigano madogo madogo. Wayakhlif ala alaskar ahad almuslimin, na anambakisha nyuma kwenye kambi mmoja katika Waislamu, hatta idha kanu fi lailati as-sabi'a, au yukhallif ala al-askar, na anamweka khalifa katika kambi ahad almuslimin, mmoja katika Waislamu, hatta idha kanu fi lailati as-sabi'a, mpaka walipokuwa katika usiku wa saba. Dhafira harisu aljaysh, alipata mlinzi wa jeshi, wa huwa Umar ibn al-Khattab, naye ni Umar ibn al-Khattab, biyahudiyin, alimpata biyahudi, alimpata biyahudi mmoja, kharija fi jawfi al-layl, aliyekuwa aliyetoka katikati ya usiku, kachomoka kutoka katikati ya usiku, sio na wapi, Umar akamkamata. Fata bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akampeleka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Walamma adraka ar-rajula ar-ru'b, wakati ilipompata yule mtu hofu, kwa rajula ni kwa mafulu muqaddam, ilipompata hofu, qala in amantumuni, qala in amantumuni adullukum ala amri fihi najahukum, akasema mkinipa amani, adullukum, nitawafahamisha, ala amri, ndio jambo ambalo fihi najahukum, kuna ndani yake kufaulu kwenu. Mkinipa amani nitawafahamisha juu ya jambo ambalo nyinyi mtafaulu. Faqalu dullana faqad amannak, wakamwambia tufahamishe sisi tumekupa amani, tuambie jambo gani? Faqala inna ahla hadha alhisn, akasema hakika watu wa ngome hii, adrakahumul balalu wattaabu, kumewapata wao kuchoka Kumewapata wao kukimwa na kuchoka, kwa maana moja yote kuchoka, almalalu wattaab. Waqad taraktuhum, hakika niliwaacha wao. Waqad taraktuhum yab'athuna biauladihim, na hakika nimewaacha wao wanawapeleka watoto wao ila hisni shaq, kwenda kwenye ngome ya ashaq, wanahamisha familia zao wanazipeleka kwenye ngome nyingine. Wasayakhrujuna liqitalikum ghada, na watatoka kwa ajili ya kupigana na nyinyi kesho. Hawa jamaa kesho, sasa hivi wanawasafirisha watoto wao, wanawahamisha kupeleka kwenye ngome nyingine. Hapo walipo washachoka, lakini kesho watajitokeza kwa ajili ya kupigana na nyinyi. Fa idha futiha alaykum hadha alhisn ghadan, mkifunguliwa nyinyi ngome hii kesho, fa inni adullukum ala baiti, mimi nitawafahamisha juu ya nyumba ambayo fihi manjaniqun, kuna ndani yake tero. Fihi manjaniqun, kuna ndani yake tero. Wa dababati, na vifaru, wa duruu, na nguo za chuma, wa suyufu, na mapanga. Tero ina lugha nyingi, lakini maarufu katika Kiswahili ni hiyo tero ambayo watu huweka ni kama unahitaji tuweza kuweka jiwe akalizungusha akarusha kama kombora fulani hivi la kurusha, lakini hurushwa kwa kutumia na kadhalika. Pia lawekwa, inaweza kutegwa mahali kwenye jiwe kwa mtego, au kwenye mahali kategwa kwenye miti, ikawekwa jiwe kubwa likasukumwa huku kama mzigo fulani, kama jariq. Kwa nitawafahamisha nyumba ambayo imehifadhiwa hizo silaha. Yasuhulu alaykum biha fatha baqiyati alhusul, kutakuwa wepesi kwa hilo. Yasuhulu biha alaykum, kutakuwa wepesi juu yenu biha, kwa silaha hizo au kwa vitu hivyo. Yasuhulu madha, yasuhulu fathu baqiyati alhusul, kutakuwa wepesi kuzifungua baki zilizobakia katika ngome. Fa innakum tansibuna almanjaniq, kwa hakika nyinyi mtazisimamisha zile tero. Wayadkhulu rijalu tahta ad-dabbabat, na watu wataingia chini ya vifaru. Fayanqibuna alhisna, kisha watatoboa zile ngome. Fataftahuhu min yawmikum, mtazifungua katika siku yenu hiyo hiyo. Faqala alayhi salatu wassalam li Muhammad bin Maslama, Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Muhammad bin Maslama, sauti arrayata ghadan, kesho nitampa bendera rajulan, mtu ambaye yuhibbu Allah wa rasulahu, anampenda Allah na mtume wake, wa yuhibbanihi, na wao wanampenda. Rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu, mtu ambaye anampenda Allah na mtume wake, wayuhibbani, na wao Allah na mtume wake wanampenda yeye. Fabata almuhajiruna wal ansar kulluhum yatamannawnaha, wakakesha muhajiruna na ansar, kila mmoja, wote hao wanaitamani hiyo bendera. Hatta qala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, mpaka akasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ma tamannaitu al-imara illa lailata idhin, sijawahi kutamani uongozi isipokuwa katika usiku huo. Ma tamannaitu al-imara, sijawahi kutamani uongozi illa lailata idhin, isipokuwa katika usiku huo. Falamma kana al-ghadu, ilipokuwa kesho, sala alayhi salatu wassalam an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Mtume alayhi salatu wassalam akamuulizia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, faqila lahu innahu armad, akaambiwa anaumwa na macho, ana ugonjwa wa macho, armadu. Faqila lahu, akaambiwa yeye, innahu, hakika yeye Ali armadu, ni mwenye ugonjwa wa macho. Fa arsala man yatihi bihi, akapeleka mjumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam Man yatihi bihi, ambaye atamleta. Wewe nenda kamlete Ali radhiallahu anhu. Walamma jaa, wakati alipokuja Ali, tafala fi ainaihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtemea mate katika macho yake. Tafala fi ainaihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtemea mate katika macho yake. Fashafahum Allahu, Allah akayaponya pale pale, akapona. Kaan lam yakun bihima shay, kana kwamba hapakuwa kwa macho hayo mawili kitu chochote, kama vile ilikuwa haumwi, akapona hapo hapo. Thumma a'tahu raya, kisha akampa yeye bendera, kwamba bendera ndio hii. Fatawajjaha ma'a almuslimina lilqital, akaelekea pamoja na Waislamu kwa ajili ya kupigana vita. Wa hunaka wajadu yahuda mutajahizin, na huko ndiko walipowakuta Mayahudi ni wenye kujiandaa. Fakharaja yahudiyun, akatoka Myahudi mmoja, yatlubu albiraza, anataka kubariziana, yani mapambano ya ana kwa ana. Yatlubu albiraza, anataka kubariziana. Faqatalahu Ali, Ali akamuua radhiallahu anhu. Anataka kupigana aje, akaulia bali. Thumma kharaja Marhab, kisha akatoka Marhab, wa huwa ashja'u alqawm, naye ndiye shujaa zaidi katika jamaa wale, ndiye shujaa wao aitwa Marhab. Faalhaqahu birafiqihi, Ali akamkutanisha na rafiki yake na ule mwenzake, kwa maana akamuua naye, akatoka ndo shujaa. Haya, mfuate mwenzio, kwa akamuua naye, akamkutanisha na rafiki yake. Faalhaqahu birafiqihi, akamkutanisha na rafiki yake. Fakharaja akhuhu Yasir, akatokea ndugu yake Marhab ambaye anaitwa Yasir. Faqatalahu Zubair ibn al-Awwam, Zubair ibn al-Awwam akamuua. Thumma hamala almuslimuna ala alyahud, kisha Waislamu wakawashambulia Mayahudi. Thumma hamala almuslimuna ala alyahud, kisha Waislamu wakawashambulia Mayahudi. Hatta kashafuhum, mpaka wakawatawanya wao, amma mawaqifihim, kuziacha zile sehemu zao. Wakawashambulia mpaka wakawatawanya, wakaacha zile sehemu zao. Watabi'uhum hatta dakhalu alhisna bilquwa, na wakawafuata mpaka wakaingia kwenye ngome kwa nguvu. Walikuwa sasa wanakimbia Waislamu, wakawafuata huko kwaliko, wakaingia kwenye ile ngome kwa nguvu. Walhazama al-a'da'u, na wakashindwa maadui, ila alhisni alladhi yalihi, mpaka kwenye ngome ambayo inafuatia. Wa huwa hisnu as-sa'b, nayo ndio ile hisni inaitwa hisnu as-sa'b. Hapo ndio ile ngome ya kwanza ambayo ni hisnu an-Natah. Kwa hiyo kuna ngome tatu, Na'ib na As-Sa'b kisha Qulla. Sasa walipomaliza pale Na'ib, wakaenda mpaka katika hisni iliyofuatia ambayo ni hisnu as-Sa'b. Wa huwa hisnu as-Sa'b, nayo ni hisnu as-Sa'b. Wa ghanima al-muslimuna min hisni Na'ib kathiran min al-khubz wat-tamri, na walipata ghanima Waislamu katika hisni ya Na'ib nyingi katika mikate na mikatende. Thumma tatabba'u al-yahuda ila hisni Sa'bi, kisha wakawafuata wale Mayahudi mpaka kwenye ngome ya Sa'b. Faqatala anhu al-yahud qitalan shadidan, wakapigana kuitetea ngome hiyo Mayahudi kupigana kukubwa. Faqatala anhu, wakapigana kuitetea ngome hiyo alyahudu, Mayahudi, qitalan shadida, mapigano makali. Hatta radda anhu almuslimun, mpaka wakawarudisha kuwatoa kwenye ngome hiyo Waislamu. Waislamu wakawa wamewatoa Mayahudi. Walakin thabata al-Hubab bin Mundhir wa man ma'ahu, lakini akathibiti al-Hubab bin Mundhir na walio pamoja na yeye. Al-Hubab bin Mundhir akathibiti. Waqatalu qitalan shadida hatta hazamu al-yahuda, wakapigana mapigano makali au mapigano makali sana mpaka wakawashinda Mayahudi.
Fatabi'uhum hatta iktahamu alayhim alhisna, wakawafuatia wakawafuata mpaka wakaingia, hatta iftatahu, mpaka wakaifungua, alaihim alhisna, juu yao ngome. Fawajadu fihi ghanaima kathira min at'am, wakakuta ndani yake ghanima nyingi, gawira nyingi katika chakula. Faamara alayhi salatu wassalam munadiyan, akaamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam yule mwenye kunadi akamwamrisha, yaqulu, aseme, kulu, kuleni, waalifu dawabakum, na walisheni wanyama wenu. Kulu waalifu dawabakum, kuleni na muwalishe wanyama wenu. Wala taakhudhu shay'a, na wala msichukue kitu chochote. Wallahu ta'ala ala wa a'lam. Waqtu al-adhan.